Ngoma ya DJ kushushwa YouTube, kuna athari ambazo zimetokea kama vile ambavyo pia umezungumza hapa. Tukiacha yale mapato ambayo yamekosekana pale YouTube, ni athari gani nyingine ambazo zimetokea?
Kama ulivyoongea mara ya kwanza, nyimbo ilikuwa ni number 1 kwenye digital platforms zote. Hiyo ni upande wa Tanzania. Ukienda kulikuwa kuna Mozambique, kulikuwa kuna Kenya, Oman, hizo zote hadi Ufaransa nyimbo ya nanilia ilikuwa imeshika namba 3 kwenye nanilia, kwenye charts za Audiomack. Kwa hiyo the song was blazing out, afu yeye akawa amekuja kuikatisha katikati. Kwa hiyo hopefully hapo utaelewa kwamba kuna some source of revenues zote hapo zinakuwa zimeshafanya nini, zimekata kutokana na hiyo consultation ambayo yeye amefanya nini, ameiweka. Pili, tulikuwa tumetangaza tour, hopefully mliona tulikuwa tumetangaza tour, na baada ya hiyo tour ni kwamba baada ya kutangaza tumeshafunga deals nyingi sana hapo, almost chini ya deals 10 kwa ajili ya tour ya DJ. Hiyo hapo pia inaharibu, kwa sababu kuna wengine wanaweza wakasimamisha, kuna wengine wanaweza wakasema hivi kwamba hatuwezi kubook kutokana na hata nyimbo yenyewe mnayoifanyia na nilia ina kesi, umeona. Kwa hiyo kuna upotevu wa pesa pia. Ukiachana na hilo hapo, branding wise na brand reputation ya msanii imekuwa worsened up. Kuja wewe tokea Mbosso ameanza kufanya muziki wake, case kama hii ndio case ya kwanza ambayo inakuja ina rise, especially upande wake. Kwa hiyo branding wise kusema msanii kama Mbosso ameiba nyimbo, umeona, in which in fact ambayo hajaiba hiyo nyimbo, hiyo na yenyewe inafanya nini, inakuwa inaharibu branding yake. Na ukiachana na hivyo pia investment ambayo inafanyika hadi saa hizi kwenye muziki wetu ni investment kubwa sana.
Yeah.
DJ kuanzia production yake kuja video shooting and everything zimekuwa almost even 70 million. Na uzuri siku hizi bookings zipo zinafanyika, like we book everything ambavyo tunakuwa tunafanya nini, tunavifanya. So ukishakuja kukuta mtu anaisimamisha nyimbo yako just for no reason, unajua ni heri mtu asimamishe nyimbo akiwa ana fact, but when a person is doing that thing without a fact, inakuwa ni kitu ambacho hakiko sahihi. Na mbali ya yote
Kabla hujaenda mbali, umezungumzia athari ambazo zimepatikana pale. Tukiweka roughly kutokana kwamba hatua ilikuwa imeanza, kuna deals zilikuwa zimefunguliwa na vitu vingine tofauti tofauti, roughly unaweza ukaiona labda ni ya hasara ya shilingi ngapi?
hapo sasa, kuna baadhi ya shows I might say hata naweza kaenda hadi kwenye dola laki hadi dola 150,000, kwa sababu we had almost like 4 to 5 bookings za nje ya nchi, umeona, ambazo zilikuwa na zenyewe zinafanya nini, zinakuja upande wetu. Kwa hawa watu wenyewe tu kwenye conversation wao wenyewe wote wamefanya nini, kama wamestart kutokana na hii issue ambayo inafanya nini, inaendelea.
Ambapo hapo tukiweka kwenye hela kibongobongo ni kama milioni ngapi hizo?
Yeah. Hiyo 150,000 ni almost kama milioni ngapi? 400 na sasa hivi inaenda kutokana na rate ambayo ipo sasa hivi. Yeah, ina range humo. So ni milioni 400, 380 na huko ndio ina range huko ya.
Bana.
Pia kuna baadhi ya interviews msanii huyu amefanya, amesema msanii Mbosso alikuwa anamtishia vitisho vya kwamba atampiga,
Yeah.
atamuua, umeona. Something which is not true, kwa sababu hadi message ambayo imekuwa drafted na mwanasheria ipo, and I can even share it with you ili uweze kuona. What we did kwenye message is tulimpa tu kwamba tunaomba hadi muda fulani nyimbo yetu iwe imerudi, umeona. Basi ilikuwa ni message ambayo iko very clear without any nanilea kitu chochote cha kile cha kumtishia yeye, umeona.
Okay.
Hakukuwa na hicho kitu chochote kile ambacho kilikuwa kinafanya nini kili kumtishia.
Namtishia maana anasema kwamba ametishiwa kifo, nimemsikia pia mzazi wake analia na nini. Kuna taarifa ambayo ilikuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mbosso anataka kujidhuru kutokana na hili swala la ngoma yake kushushwa, lakini pia inasemekana alimletea noma sana msanii Mobutu akiwa anampa vitisho na vitu kama hivyo. Hili liko vipi? Unaweza ukalizungumzia pia?
Hapana, yani hizo taarifa zote sio za kweli. Yaani kuanzia hiyo taarifa ya kwamba tumemtishia yeye kumpiga, sijui kumuua, kumroga, hiyo ni taarifa ya uongo. Taarifa ya pili ya kusema kwamba Mbosso alikuwa anataka ajidhuru, sijui ajiue kisa na nilia nyimbo yake kuondolewa YouTube, hapana. Mbosso tu amekaa, yani Mbosso tu alikuwa he was very humble, yani alikuwa ni yuko cool na akawa anashughulikia kuitafuta haki yake. Kashinda kituo cha polisi siku mbili.
Bye.
Kwa hiyo Mbosso hakuwa na nanilia, hakuwa na nanilia, hakuwa na hiyo hali ya kusema kwamba alikuwa anataka ajidhuru kisa muziki nyimbo yake kuondolewa. Hapana. Kuna baadhi ya interviews msanii huyo amefanya, amesema msanii Mbosso alikuwa anamtishia vitisho vya kwamba atampiga,
Yeah.
atamuua. Umeona, something which is not true, kwa sababu hadi message ambayo imekuwa drafted na mwanasheria ipo, and I can even share it with you ili uweze kuona. What we did kwenye message is tulimpa tu kwamba tunaomba hadi muda fulani nyimbo yetu hiyo imerudi. Umeona, basi ilikuwa ni message ambayo iko very clear without any nanilea kitu chochote cha kile cha kumtishia yeye.
Maana anasema kwamba ametishiwa kifo, nimemsikia pia mzazi wake analia na nini.
Yeah, sasa umeona, sasa yeye ina maana amepeleka taarifa ambayo sio sahihi kwa mzazi, na kwa mzazi yoyote yule angereact vile, umeona. Lakini in reality message ipo, hopefully I'll share it with you and then you can share it with the world so that they can get to see kwamba what we sent to them ilikuwa ni hicho, na sisi ambacho tulikuwa tumekifanya kilikuwa ni hichi. Na hata ukiangalia a lot of people, hata yeye akiwa anapost sasa hivi baada ya kufanikiwa kumkamata, tunaona akaunti yake imefungwa kwenye upande wa INSTAGRAM. Hata ukiangalia posti zake ambazo alikuwa anatoa, watu chini walikuwa wanampa negative comments kwamba hii nyimbo mbona haijafanana. Unajua pia Tanzania right now wana uelewa mkubwa, so, wanajua vitu.
Wanajua.
Kwa hiyo akisema kabisa, watu wanamwambia bwana, hii nyimbo haijafanya nini, haijafanana na nyimbo ambayo ya Mbosso ambayo unafanya nini, una claim.
Na kwa nini hiyo nguvu ya kusema kwamba Mbosso amemtukana na nini?
Kwa hiyo
Msanii alimtafuta yeye au ni ujumbe tu ulitumwa? Na kwa nini anasema alitukana?
hajatukanwa. Ni labda watu ambao waliwatafuta labda wao wamemfikishia yeye taarifa vibaya.
Okay.
Yeye hakutukanwa. Ngoma ya DJ ilitoweka YouTube, na ilitoka YouTube kutokana na copyright strike ambayo msanii ambaye anaenda kwa majina ya Mobutu huwa amelive claim ya kusema kwamba wimbo wetu wa DJ umechukua maudhui content wise kupitia nyimbo yake yeye ambayo ina jina la Mr. DJ. Kwa hiyo ilikuwa ni mida ya saa 6:05 ndio tukaweza kugundua hicho kitu. Baada ya hapo tukawasiliana na distributors wetu, wao wakaplay part yao kama distributors kuweza ku counterfeit hiyo strike ambayo wao walikuwa wameitoa. And then baada ya hapo, uzuri wa YouTube ni kwamba atakaye kupatia copyright strike lazima jina lake pale litakuja. Kwa tukaona jina la mtu ambaye ameweka hiyo copyright ambayo ni Abdul Swaleh Mlekwa. Tukafanya jitihada za kumtafuta, na tulivyofanya jitihada za kumtafuta, wao concern yao kubwa ikawa ni kwamba sisi bado tumefanya nini,
Mmechukua maudhui ya.
tumekopi maudhui yao ya nanilia. Sasa ukija ukifanya evaluation ya kuangalia ngoma hizo zote mbili, unakuja kuelewa kwamba kuna tofauti kubwa sana. Kuna utofauti wa kwanza ambao ni utofauti wa aina ya mziki. Mziki huu kulikuwa ni I don't know, ilikuwa ni amapiano, but mziki wa DJ ambao umetoka kwa Mbosso, ile ni 3 steps ambayo imekuwa fused na Afrobeat pamoja na Bongo Flava.
Ndio.
Umeona? Ukija ukiangalia kwenye context wise, Mbosso amekiimba na kitu ambacho huyu msanii amekiimba yeye kwenye nyimbo yake ya Mr. DJ ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa YouTube kuishusha ile nyimbo kwa sababu kulikuwa kuna confrontation ya majina. Kwa sisi literally tukagundua kwamba ni jina maybe ndio ambalo limewafanya YouTube waweze
Kushusha.
Waweze ku figure out kwamba kulikuwa kuna nanilia, kuna hiyo case. Kwa hiyo na ukija at the same time ukija ukiangalia jina la DJ ni jina ambalo ni neno ambalo ni generic, halina umiliki wa mtu, umeona? Kwa sababu ukiingia hata YouTube ukiangalia kuna Mr DJ nyingi sana ambazo tungetegemea labda na wao pia wangeweza kufanya nini, wangeweza kufanya copyright strike kwa kuja upande wetu sisi. Kwa they didn't do that kwa sababu what DJ is just a generic name kwamba ambayo haina umiliki wa mtu.
Okay.
Kwa wewe Sadi unaweza ukaja na Mr DJ, mimi ni mama sio Tanzania watu wengi sana walikuwa wanaimba pombe.
Haina umiliki. Tuseme ni kama neno mama, tuseme kama neno love.
Imagine mtu ambaye alianzisha kuimba pombe and then labda na yeye pia angekuja angeanza kufanya nini, kuwawekea strike kwa watu wengine ambao walikuwa wanaangalia pombe na kupenda mama. Umeona, ni maneno generic, yani no, hakuna mtu ambaye anafanya nini, ananilia.
Ana umiliki na.